Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Walid akiongoza timu ya mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu pamoja na wataalamu wa taasisi zinazosimamia mazingira, misitu na ardhi walifanya ziara maalum ya kutembelea maeneo yaliyokwisha athirika na kadhia hiyo. Wakizungumza na timu hiyo ya viongozi, wananchi wanaomiliki maeneo yanayotaka kuchimbwa mchanga wakisubiri kupata kibali kufuatia maombi walioyapeleka, wameieleza timu hiyo ya viongozi wakuu kwamba wamefikia hatua hiyo baada ya maeneo yao kukosa sifa ya kuendeleza kwa shughuli za kilimo.
Watoto anao, lakini wote wameniambia baba, bora tulipime mchanga, hatuna tunachokipata. Pesa zetu tutagawana wenyewe, tuendelee na maisha yetu.
Akitoa ufafanuzi kwenye ziara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Ndugu Juma Ali Juma aliieleza timu hiyo ya viongozi wakuu kwamba kipande pekee cha ardhi chenye ukubwa wa hekta 14 kiliopo katika kijiji cha Chechele ndicho kilichobakia cha mchanga bora wa kujengea ndani ya kisiwa cha Unguja.
Sasa katika ziara yetu hiyo tulipita makatibu wakuu, tuliona eneo jingine hapa ambalo ni la serikali, sasa hivi chini ya kiwanda cha Mahonda. Humo umo mchanga kama huu na miwa haioti vizuri. Sasa tukasema hilo eneo sasa pengine linaweza likatupa tukahemea kidogo, kama ikiwa serikali itaamua basi inachimba yenyewe na ni eneo lake, lakini wale wa kiwanda cha Mahonda inabidi wapewe eneo jingine kwa ajili ya
Ndugu Juma amesema timu ya makatibu wakuu iliyopewa jukumu la kufanya utafiti ya kuelewa maeneo yaliyoathirika na yaliyobakia kwa kushirikiana na wataalamu wa masuala ya mazingira, misitu na ardhi yamethibitisha kwamba hivi sasa zipo hekta 137 pekee zilizobakia kwa ajili ya kuchimba mchanga katika kisiwa cha Unguja ziliopo katika kijiji cha Pangatupu. Amesema timu hiyo hivi sasa inakamilisha ripoti ya utafiti huo na kutoa ushauri pamoja na mapendekezo ili yapelekwe serikalini kwa lengo la kuchukuliwa hatua zitakazofaa kufuatwa hapo baadaye. Naye mkurugenzi wa idara ya ardhi na usajili Zanzibar, ndugu Saidi Salim Afuso, amesema maeneo mengi yaliyochimbwa mchanga yangeweza kurejea katika uhalisia wake ndani ya kipindi cha miaka miwili iwapo uchimbaji uliofanywa kabla ungezingatia kanuni za mazingira. Ndugu Saidi amesema kanuni hizo 8 zinaelekeza uchimbaji wa mchanga usiozidi mita 2 kwenda chini, upandaji miti baada ya kukamilisha kwa zoezi la uchimbaji mchanga, eneo husika liwe na umbali wa makazi ya watu na usawa wa bahari kwa urefu usiopungua mita 500. Ziara hiyo ya viongozi wakuu wa serikali ilijumuisha pia maeneo ya ardhi ya Donge Kipange, Donge Mchangani, Donge Chechele na Pangatupu ambayo wamiliki wake binafsi wameshapeleka maombi yao kwa ajili ya kuruhusiwa kuchimba mchanga ili kukidhi mahitaji yao ya kimaisha. Nikiripoti kutoka Donge, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Yote mwenye kuhusika.